Kama ilivyo afya, elimu iko hivyo hivyo, ukamilishaji wa miundombinu kwenye sekondari, kwa sababu msingi inaenda TAMISEMI, sekondari zetu zile mwende mkasimame vizuri, mnafanya kazi nzuri, lakini mnaweza mkafanya vizuri zaidi. Lakini pia kufanya tathmini ya elimu itakayomsaidia Mtanzania. Kuna baba pale bungeni anaitwa Kishimba, akisema watu wanacheka, lakini mimi huwa namsikiliza vizuri. Na moja katika hoja zake aliuliza, hivi nani alituambia Tanzania kwamba mtoto lazima asome darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, halafu anakwenda huko juu? Mkinirudishia, mmechukua mtoto ana miaka 6, mnanirudishia mtoto ana miaka 27, anarudi na karatasi tu linaitwa digrii, alafu nanambia mi baba ajiajiri. Anajiajirije? Kesha sahau kulima, alikuwa kwenye mwendo wa shule huko na masekondari na vyuo, kesha sahau kila kitu cha kijijini. Na unampeleka, humpeleki na nyenzo yoyote baada ya karatasi yake inaitwa digrii, halafu unaniambia ajiajiri. Anajiajirije? Aliposema watu mlicheka, na ongeza huyu bwana mbunge gani? Kasema la mama. Tujiangalieni, tujiangalieni. Mtoto wetu akitoka kidato cha 4 anakwenda kujisaidiaje? Sawa, tumejenga VETA na nini na nini, lakini VETA ni kukuza ujuzi wa msingi alionao, kumpandisha juu, akitoka hapo akajiajiri. Sio VETA ndio anakwenda anafundishwa msumeno unashikwa hivi, sijui kitu gani kinafanywa hivi. Mimi naomba tujiangalieni, mitaala yetu tuiangalieni. Tuangalie wote, sote sisi wa Tanzania, tuone mtaala utakao tupeleka mbele na utakao kuza taifa letu. Tuna viwanda vingi, skilled labor hatuna. Hatuna. Kwa hiyo elimu nadhani mlitizame hilo, ukamilishaji wa mitaala ili tuende vizuri, lakini pamoja na kuangalia swala zima la historia yetu na kutumia lugha yetu ya Kiswahili kwenye elimu. Sasa hivi nchi za kusini mwa Afrika na Afrika Mashariki, Kiswahili ni somo katika syllabus zao, lakini na sisi wenye Kiswahili bado ni somo kwenye syllabus yetu. Sasa tunaposema tunakuza Kiswahili, sijui, liangalieni vizuri. Ni mawazo kutoka kwangu, liangalieni vizuri. Msije mkasema rais kasema, nasema tuliangalie. Afya, pamoja na kazi nzuri inayofanywa mahospitalini, kwenye gereji zetu za watu, tunashukuru kazi nzuri. Na sasa hivi ndani ya Tanzania